Hivi waliimba nyimbo gani? Uliona kisi yule mwenye alikuwa anaimba alikuwa anadunda. Ile ndio aliona, hakusikia maneno. Na ndio maana sababu ya hawa Wakristo wageni, ndio maana korale zetu zinaanza imite aina ya mbali, aina isiyofaa ya kuimba. Hakuna siku Mwadventista wa Sabato utapata kwenye wanaandika ndani ya vitabu vya Roho ya Unabii, kanuni za kanisa na Biblia eti mnapoimba mudunde. Ni mitindo ya kigeni, moto wa kigeni ulioingia kanisani. Na wachungaji wasipopigana na hiyo watashangaa ndani ya kanisa mnakuwa korale inayoitwa Wenge Muziki.
Maison
Wale ndio washiriki wengi wageni ndio wanazoea pia unasikia tu amebatizwa leo ni yeye ule mkwaya. Lakini utakuwa na kwaya anachagua, anataka na ingie ndani na awafundishe wimbo. Wimbo gani? Wa kigeni. Katika mtindo gani? Wa kigeni. Maneno ya namna gani?
Ya kigeni.
Ya kigeni. Si ndio maana mko mnasikia watoto wetu leo wanaanza kuimba, mtu anakufa. Mtu anakufa, wanaimba tutakukumbuka, ulitusaidia sana. Pale mko anazungumza na nani?
Maiti.
Wachungaji wapenzi, mfanye angalisho na hili jambo. Zile nyimbo zote za aina hizo mzipitishe kalamu nyekundu zitoke kanisani.
Amina.
Hata mwenye alikufa ni pastor, nani alikwambia umtungie wimbo na uanze zungumza naye? Wakati ambapo Biblia inasema kwamba wafu hawezi kuzungumza nasi, wewe useme tutamkumbuka, alitutendea, ali omwe. Juu pale tuko tunajua uko unazungumza na wenye wako hai kama Ali. Mimi huko nasema tunakumbuka. Hey, pastor, mbona ambassadors nazo iliimbaka? Nani aliwaambia ambassadors ni korale ya Yesu? Twayakumbuka matendo yenu mliotenda. Vraiment ile ni wimbo ya Waadventista? Ni ya Waadventista?
Allah.
Ni wimbo ya wanani? Ya wageni.
Wageni.
Ninalaani nyimbo zile kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Msione watoto wenu wanatunga kila wimbo mnaingiza kanisani. Wazee wa kanisa mnatusaidia nini? Wazee, vous nous aidez en quoi? Wakati wenyewe waimbaji wanaanza tunga wimbo kama hiyo, Pastor Kyusa, nilikuwa ningali Goma nisikia kama ninyi huku mnakuwa na karakteri yenye si hatujakuwa nayo ya kukuwa na sansire nyimbo, nikashukuru Mungu. Lakini kwa nini nyimbo kama zile zinachomoka tu kufunerai na mnazinyamazia? Hata kama watu wako wanakufa muwaambie mnyamaze, msiimbe. Sababu mko mnatuletea imani ngeni. Eh? Ama utakuta wamama wako wanalia, baba unatuacha, baba unatuachia nani? Uko pumbavu. Jifunze kulia. Il faudrait qu'on crée des écoles pour pleurer.
Awe.
Ndio maana Paulo alisema msije mkahuzunika kama wengine wasio na nini?
Na imani.
Na matumaini. Baba unatuacha, unatuachia nani baba? Si ulamuke kwanza. Unapoteza kichwa.
Eh,
Kulia na kusema ni tofauti.
ndio.
Kulia na kusema ni nini?
Ni tofauti.
Tofauti. Tabia mbaya nimeiona tena hapa kwenu. Hata mkasirike, hamtanibeba fasi.
Eh, wako.
Nani aliwaambia mtu akifa mumjengee nyumba yenyewe inaweza kufanya hata gharama za kusaidia familia yake?
Ai.
Mliitosha wapi? Mkitabu gani? Roho ya unabii gani? Kanuni za kanisa gani? Hao ni viongozi wenu wa field waliwafundisha hiyo. Wako hapa. Wandugu zangu, mnaenda mbinguni, msijikomporte kama watu wa hapa. Mtu anakufa, soma maandiko. Biblia inaonyesha wazi, mtu akifa, kama tunataka kumheshimu, tuchimbe shimo, tumutie ndani, tufanye nini? Tumfunikie. Mpaka mnaanza budget ya majengo. Hivi mtu akiwaambia ile mwende mjengee wa maskini wale ambao walilunguziwa nyumba buhene, mtaitika?
Ah ah.
Mnajua ni watu wangapi wanalemewa, wako wanachinjwa huku, wanahitaji hata kupata $100 wanaikosa. Kisha wewe unaenda jengea maiti, unajengea nini? Udongo juu ya udongo, unaujengea nyumba nzuri ambapo kunaishia hata dola 1000 Moja ili nisiexagere, lakini zaidi ya madimile ziko zinaisha.
Ndio.
Mungu atawauliza zile pesa, msome maandiko, muko wageni. Mausolée zilikuwaka wapi? Zilikuwaka wapi wakati wa Yesu? Eske mnajua kama ile ni desturi ya kutoka wapi? Wangapi wanaweza niambia inatoka wapi ile mtindo? Eh? Misri na Babeli. Lakini mkiangalia mzuri wakati wa Yesu, mtu alikuwa msome maandiko yenu vizuri, alikuwa anajua atakufa, anachimba shimo katika mwamba. Katika nini?
Mwamba.
Anaingia ndani ya groti, ndani ya kibambazi cha udongo, anachimba humo, anaweka na kitanda pale. Siku nitakufa mnilaze kwa kile kitanda na mnafunika na jiwe. Tena mwenyewe atakufa, ndio alikuwa anafanya nini? Anajitengeneza, anajiandalia. Lakini mna upendo gani? Upendo wa maiti ninyi? Wakati ambapo angali hai mnamchekelea, mnamdhihaki. Akisha kufa, oh, tulikupenda sana baba, acha tukujengee. Hivi mnafikiri ni nani ambaye anakuja kuvisite pale? Mkisoma kitabu cha Ayubu sura ya 14 kinaonyesha wazi ya kwamba hana uwezo wa kutoka hata pale aende nyumbani kwake kusalimia familia. Lakini ninyi familia inaendelea kuteseka, inahitaji, na ndugu zake wanaendelea kumlilia, wanahitaji. Ninyi mnaonyesha upendo kwa yule asiyewaona, mnaanza kutia. Kwa ndugu zangu, tutakosa akili mpaka wakati gani? Na pale wenyewe walifanya hiyo wanakasirika. Nimewaambia hamtanibeba fasi.
Ndio.
Na kama siwaambie nayo, nani watawaambia?
Ndio.
Nimeona Lukanga imekuwa desturi mpaka nikauliza Pastor Malembe, hii ndio hali mnaanza kufundisha watu? Wakasema na sisi hatujue. Nikamkamata Pastor Kavisi. Pastor Kavisi ndiye alikuwa mwongozi wangu wa kuru inayoitwa religion traditionnelle africaine. Nikamuuliza, sasa tulijifunza na wewe, eske hii mnaingiza mkiadventista? Akasema na sisi hatujui imekuja aje. Mimi kazi yangu ni communication. Mimi na ndugu yangu hapa saa 2 inaomba tuwaambie watu, c'est nous qui.